So guys, hii incident imehappen leo. Ukiangalia hapa ni 3 hours ago ndio imehappen. Na hii gari ni ya Forward Sacco, imeweza kugonga mtu pale Nairobi, alafu ikakimbia. Sasa kukimbia, angry Kenyans wakaifuata, wakaichoma. Vile wameichoma, mimi kuna kitu nataka kuongelelea. Sasa wenye wamechoma hii gari wako na makosa sana. Juu for once, hii gari si ya huyo mwenye amekanyaga mtu. Hii gari obvious ni ya Sacco na maybe ni ya mtu specific mwenye hakukuwa hapa. Sasa mbona muchome badala mungechoma driver? Imagine gari haina makosa. Driver ndio alikuwa na makosa. Ama naongea vibaya watu wangu? Guys, do you know how, yani vitu zenye mnafanya nyinyi Gen Z saa zingine tu tufikirie. Juu kama hii ni gari ya mtu yenye mmechoma, hii ni hasara kubwa kwake. Na yeye huyo mwenye hii gari hana makosa. Dereva wake ndio alikuwa na makosa. In fact hata mungeshika huyo dereva mumuchome. Na wenye mnapewa kazi yake, mchunge kazi. Tafadhali mchunge kazi. Juu huyu dereva angekuwa careful, angegonga huyo mtu. Na maybe hata utapata maybe huyo mtu ndio alikuwa na makosa. Kuna pedestrian crossing, mahali kuna unaambiwa usimame kama watu wanapita usimame. So manzi, mimi hii kitu imeniuma hata kama mnasema nini. Na naomba mniambie maoni yenu by the way. Na without a further ado, allow me to read some comments for you. Haya, manzi jo, manzi jo aligonga kiberiti ikachoma. Dereva asimame auawe, wewe vipi? The greatest casualty is the owner, not the driver. Hiyo ni gari ya kijana wa Kasongo mnachoma. But mbona watu wachome gari? Kuna mwenye gari na kuna driver. Gari haikuwa na shida. So leo ni mob not bodaboda. Kama ni hizo Forward mpya wana drive very recklessly. For me almost nirushwe kwa mtaro. Huyu anasema imehappen Kangundo Road. Congratulations. Hii sio gari ya serikali. I saw the one mwenye aligonga we very I saw the one mwenye aligongwa we sad no head. Unasikianga watu wanakuwa wazimu kuokota vitu barabarani. Ni mambo kama haya, mbona uchome gari ya sheria liko? Mbona uchome gari na sheria iko? Maybe mtu wa bodaboda ndio mwenye makosa. Mi siwezi tetea mtu wa pikipiki na mwizi, but serikali inafaa kuchukulia mtu yeyote atakayepatikana akichoma gari hatua na afungwe maisha. At least huyo ameongea. Haya, KDR huyo amesota no insurance. Kuchoma gari ni ujinga of high class. Mwenye hii gari nataka kukupea mawaidha, tafuta yule daktari wa nyuki tafadhali. Hawa watu wamesudi, lazima wakome, watafutie huyo daktari wa nyuki. Akisimama mnachoma, akiepa mo mnatakanga aje. Notorious drivers of Kayole, bangi tupu kwa vichwa zao. Hizi Forward huenda vibaya kabisa and majority of conductors and drivers are very rude. Siwezi ingia kwa gari kama sina pesa kwa simu. Kupewa change he, acha ninyamaze. Gari ya hii Sacco ndio iliua Fred Omondi, hatujasahau. Nimeona accident mob ikitokea ishafanyika, ongea kama mtu mzima, sio kusema eti kwani mtafanya nini bas. Hapo ndio shida. Kuchoma sio solution wasee. Manze jo, Nani huyu anaitwa? Usimame uuliwe. I nearly escaped karibu gari nilipanda ambayo ilikuwa inafuata hiyo Forward Travelers igongwe pia na hao watu wa boda na mawe wa glory to God. We na hiyo. The fact not a pedestrian but a certified motorcycle rider. Rest in peace Mosembi. Angesimama angededishwa. Watu ni kama I used to live in Kayole and I saw these drivers are insane. But who owns these buses? They operate with great impunity along Kangundo Road. Poleni. Kwa pedestrian nayo unafaa kuslow. Kuna watu wanatembea na wako na siku ya kwenda shughuli zao. Drivers should respect pedestrian. Kila mtu ako kwa pilka pilka ya kutafutia familia. Na sasa si afufuke juu mmechoma gari. Kama kuchomea mtu gari amebuy na loan inafufua mtu aliyegongwa, then kuchoma ni poa. But kama umechoma na msee bado amededi, mnafaa mshikwe muwekwe ndani. That's arson. Forward wachana na wao, hivi viumbe havijawahi jali. Hizo gari huendeshwa mbaya, kwanza hizo new one. Hizi nazo ndio gani mtaa? Burning will not solve anything. Ka ingekuwa pikipiki ndio imechomwa, wangeshika pikipiki Kenya mzima, sasa waende washike Mathare mzima basi. Well, so guys, what do you think? Hapa naona kuna timu mbili. Kuna timu wanasema hawa watu hawangechoma hiyo gari, na kuna wengine wanasema wamefanya vizuri kuchoma gari. Najua kuna wenye wanawatch hii video wako na experience ya hizi ma Forward Travelers. Kindly comment hapo chini kama ushabebwa na hizi ma forward, kwa sababu inasemekana hizi ma forward bado ndio iliua ule brother yake Eric Omondi. Inasemekana madrivers wa hizi ma forward ni wanaendeshanga gari vibaya, very recklessly. Eh? So tupatane hapa kwa comment section.